Stori kubwa jana na leo huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na trending ya Harmonize pamoja na meneja kutokea WCB Wasafi, anafahamika kama Sallam SK, na hawa washikaji wawili Konde Boy pamoja na Sallam SK wana trend sana mara baada ya tukio lao pia ambalo lilitokea kwenye msiba wa alikuwa mke wa Babutale Shami, na tukio hili hapa lilikuwa ni la kushangaza kidogo. Baadhi ya mashabiki walisema kwamba Salam hayuko sawa kwa kile ambacho amekifanya au amemfanyia Harmonize, lakini wengine pia wakisema kwamba Salam yuko sawa pia kuendelea kuweka msimamo wake, kama hampendi hampendi tu, hawezi kuwa na ushikaji wa kinafiki na Harmonize eti kisa ni msiba tu. So kuna pande mbili ambazo zimekuwa zikivutana vutana mara baada ya kutokea kwa mkasa huu hapo wa Sallam SK kuweza kukataa mkono wa Harmonize wa pole kwenye msiba kipande cha Mkuyuni Morogoro pale. Hilo ni tukio ambalo lilichukua sura ya kitofauti sana kwa mashabiki wengi sana ambao kila mmoja alikuwa na kwake na majibu yake. Pia nimeziona comment tofauti tofauti kwenye page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii hususan Instagram, lakini pia nimeziona comment zenu wote ambao mmecomment kupitia SamMisago TV hapa YouTube, na kila mmoja aliweza kuonyesha hisia yake kitofauti, namna ambavyo ameguswa na hiki ambacho kimetokea. Sasa Salam na Harmonize inaonekana kama hawako sawa hivi, na hii inakuja mara baada ya watu wengi kuhusisha na tukio la Harmonize kuweza kujitoa WCB Wasafi. Lakini mnaikumbuka kipindi Harmonize ana promote ngoma yake ya Hujanikomoa, wakati amempost mshikaji fulani hivi mfupi na kusindikizia na maneno kwamba kwa haraka haraka nikajua bosi wangu wa zamani, na kwa mujibu wa mashabiki waliipeleka moja kwa moja kwamba hii ilimlenga Sallam SK. Labda pia hii pia imechangia kuendelea kuwa na beef hilo hapo kubwa au kutokukubaliana, kwa sababu inaonekana Salam hakubali wamkubali Harmonize, amemkatalia salamu yake na vitu vingine kama hivyo, so inatafsiriwa na kutajwa kuwa hivyo. Lakini sio story kubwa. Story ni kwamba Harmonize ameamua kuweka silaha chini na kukubali yaishe, na hii inakuja mara baada ya watu wengi sana kumuuliza kuhusiana na kwa nini hajapost kuhusiana na msiba ambao ulikuwa ukiendelea. Watu waliuliza hivyo, lakini Harmonize alichokifanya ni kwenda kutokea msibani, watu wakakosa maneno. Lakini jioni yake pia alikuja akapost, alimpost Babutale akiwa na watoto wake wale wote wanne na kuiandikia caption picha hiyo hapo, be strong boss. Si unanielewa? Be strong boss. Na hiyo ndo ilikuwa story kubwa pia kwamba Harmonize anaonyesha ukomavu, ameweza kukutana na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku ameishia kupost na kumpa pole pia bosi wake, huku bado tukio lake la kukataliwa salamu ya pole na salamu likiendelea kutrend na lazidi kuzua sura tofauti kila iitwapo leo. Alichokifanya Harmonize yuko sahihi au hakuwa sahihi kwenda kumpelekea salamu mkono wake mpaka kutokea kile ambacho kimetokea? Wewe pia kama shabiki una nafasi ya kuendelea kuniambia unahisi nini, mtazamo wako kwenye hili ambalo linaendelea. Asante kwa DSTV, hii ni On Trending.